Kwa nyinyi viongozi wa dini mnakaa na watu, na hili nimelielezea hapo awali, na mnaongoza utashi wao wa kiimani. Basi ninyi ni njia madhubuti sana kusambaza elimu ya umma dhidi ya kuzuia maambukizi, lakini hata pia elimu ya chanjo ya Uviko 19. Imani hii mnaweza kufanya kwa kupitia sauti zenu za pamoja kwa ujumla huu, lakini hata mnaweza kufanya hivyo katika nyumba za ibada pale mnapokutana mara kwa mara kwa ajili ya ibada.
Mwanadamu ambaye tunamtumikia, hatuwezi tukamtumikia tu kiroho huku mwili ukiwa dhaifu. Hiyo imenigusa kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda viongozi wa dini wabakie kama sisi, tubakie kwenye madhabahu tu, na wengine basi wabakie huko kwenye maeneo ya ibada tu kama kibla na kadhalika katika kuongoza ibada zao, na tusitoke nje kuzungumzia masuala ambayo yanamgusa mwanadamu kimwili. Kwa hivyo tunajihusisha na hayo pia. Hii inatutia moyo sana. Umetutia moyo zaidi kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, na tunashukuru sana. Umetueleza pia jinsi wizara ambavyo imechukua hatua mbalimbali na kutukumbusha matamko hayo ya serikali, miongozo ya serikali ambayo imeiweka, mwongozo wa kwanza na mwongozo wa pili. Sisi tutachukua hayo, tunakuhakikishia mgeni rasmi kwamba tutachukua na kwenda kuyafanyia kazi miongozo hiyo. Tutajitahidi sana kuisoma, kuijifunza, kuielewa ili tuweze kuwasaidia watu wetu huko katika maeneo yetu ya ibada kama ulivyotunasihi. Lakini vile vile tunakushukuru kwa sababu katika kututia moyo pamoja na wananchi wetu wote tupitishwe kwenye janga hili la Uviko 19.